Dada, mwenzako nilikuwa nimekumiss, nimesema pale asubuhi asubuhi niende kwa dada nikamsalimie.
Karibu sana.
Asante dada.
Karibu sana jamani,
Dada, hata mimi nilikuwa nimekukumbuka yani. Acha tu yani.
karibuni sana.
Asante dada. Mimi naye kufika tu na kwanza kubanwa nywele.
Unajua tena dada yetu unajua kusuka hapa namsumbua.
Kwa mnajivunia kuwa na dada yenu fundi.
Dada, shemeji kwani kaenda wapi?
Shemeji yako si unajua tena, yaani yule kama ni mipunga ile ya miaka ile waliokuwa wanalima kina babu, ile inaitwa kalolo, sawa? Yaani yule ni sawa na ile mipunga sasa, kalolo. Yaani shamweka hapa, yaani sasa hivi nimeshamwagiza, ameshaenda sokoni, yaani aje anipikie mimi nile. Kazi yangu ni kula na kushiba, sina hata pressure, mtoto wa kike.
Dada, kwani umemfanya nini shemeji? Mbona unaweza kumwagiza sokoni mwanaume?
Nimfanye nini? Yaani hakuna cha kumfanya. Pia nikwambie, yaani mwanaume ukitaka uendane naye, yaani ni upole wa maneno tu ya mdomoni.
Hivi wanaume kweli wanasumbua sana?
Hey! Tena kwa nyinyi ambao
Dada. Hivi nakumbuka nakuja tuambia dada yetu. Yaani mimi kabisa. Yaani mimi sasa kumwekea kama nipenda hiyo sasa hivi. Nashika wapi? Dada.
Lakini sasa nikwambie, unajua wanaume wanasumbua. Mimi dada nitakuwa mgeni wako siku zijazo, maana mimi sipendi stress za mapenzi kwa
yaani bwana yule kalolo bwana, yaani kalolo.
Ila dada kweli na sikufundishe bana.
fundishe bwana.
Mpaka muolewe mjue. Hamjaolewa mnaanza niwafundishe nini eh?
Sasa utufundishe ili kusudi tuwashike vizuri ili watu.
Eti mfano hiki bado kitoto kibichi kabisa, wewe unataka nikufundishe nini?
Nifundishe na mimi dada, yaani mimi sitaki
Ila mna mambo nyie.
Wanaume tumeumbwa mateso mateso, ni zawadi niliyopewa, harufu ya marashi. Hodi.
Karibu karibu, mume wangu, umerudi? Tupo.
Asante mke wangu.
Karibu, umerudi?
Asante, nimesharudi.
Karibu sana.
Karibuni washemeji zangu, mmekuja saa ngapi?
Nimekuja sio muda. Shikamoo shemeji.
Marahaba shemeji, kwema?
Salama mzima?
Mzima za siku?
Njema, uko poa?
Shikamoo shemeji.
Marahaba shemeji, kwema? Mke wangu chukua sasa.
Kwema.
Weka pale bwana, nenda kaweke hapo.
Kwa kweli sawa tu, lakini nani nimevikosa pilipili mbuzi nimekosa
Hivi mwanaume mjinga nini? Unakosaje kweli pilipili kabisa soko zima?
Dada,
mke wangu.
Tulia huko na wewe. Wewe si ni mgeni tu.
nini unafanya dada?
Wewe si ni mgeni tu hapa au?
No matter.
Hapana, siwezi. Wewe mwanaume mjinga sana.
Samehe tu mke wangu, kesho nikienda nitaleta. Leo kweli sokoni pilipili mbuzi hazipo mke wangu, naomba unisamehe.
Nitolee ujinga wako bwana. Hebu nenda katuandalie chai hapo na vyombo vinakusubiri hapo nje.
Haya mke wangu, samehe tu mke wangu, sijaona kweli sokoni mimi, nisamehe tu.
Mwanaume unakuwa mzembe mzembe kiasi hicho. Nikusamee nini? Aise, mmemwona shemeji yenu sasa? Yaani zimo kama hazimo.
Ila dada, usio unampokea mbele zetu.
Vipi?
Unajua najisikiaje?
Sio. Pana kabisa.
Hayo ni mambo ya kuongea nyie mpo wawili. Unajua wewe udhaifu wake.
Twendeni kwanza tutoke. Na wewe na manywele yako bwana, mimi nimeshachoka. Hebu simama twendeni huko. Yaani kuna wanaume wengine wanaweza wakakuharibia siku kabisa. Yaani mwanaume gani huyu kwanza? Furushi si furushi. Yaani uzembe, ukiagizwa hiki hutaki kutekeleza. Mwanamke bwana inatakiwa ni relax. Eh? Twendeni sasa pate vitafunwa. Na wewe nakusaidia kupata vitafunwa, halafu tukute chai tayari kabisa. Kuna uzembe uzembe.
Ni kwa kweli haya maisha haya. Tukana mbele ya washemeji, yani kwa kweli. Chai. Nawakuta chai nzuri, ila leo nawakomesha, watakoma leo. Wananichezea mimi akili zangu. Nawakomesha leo.
Wakomesha tu. Leo ndo watanitambua. Yaani watakachokutana nacho leo labda sio mimi. Labda sio mimi. Hawa yaani nakwambia watajipanga pale. Na wakomesha, na wakomesha, na wakija sisemi chochote leo. Chemka chai uone. Chemka tu chai uone leo. Hawa. Imeshaanza na kuchemka. Pata na majani. Watakuja kuelewa tu hawa leo. Hawa nahisi hawanijui vizuri hawa mimi. Yaani nahisi hawanijui kabisa hawa. Wewe subiri. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Itakuwa imeshaiva hii. Imeshaiva hii chai. Leo watanikoma hawa leo. Ila lazima wajipange pale, hawanijui vizuri mimi hawa. Wewe subiri.
Huyu mwanaume hivi jamani, chai mpaka imeisha hivi imekaukiana. Huyu mwanaume umelogwa na nani wewe? Wewe
Na mke wangu umekuja. Karibu shemeji.
nimeshakuja nini hichi sasa? Ina maana hata wageni wanapata picha gani jamani? Ah, yaani wewe mwanaume wewe, jamani, tuingieni ndani alete chai tunywe. Wewe wahi chapu basi, chapu. Nawisha basi mashemeji zako.
Si kaleta vikombe kwanza.
Haya, pata basi.
Kaleta vitafuno vikombe.
Mbona umeleta vikombe vinne?
Na mimi.
Na wewe, hebu kaleta kwanza vitafuno hapo.
Ah.
Mbona mnaniangalia sana? Eh? Vipi? Mbona kimya kimezidi?
Nawa mke wangu.
Ah, bado uanzie wageni au ulete.
Na
Mimi si mkubwa eti.
ndio mkubwa nawa tu mke wangu.
Mimi ni mkubwa bwana, inatakiwa kila kitu. Eh.
Nawa shemeji. Nawa shemeji.
Nawe na shemeji.
Karibuni chai jamani.
Asante sana, asante sana jamani. Ah, weka chai basi.
Weka uende ukapate vyombo vichafu vimo ndani.
Kwa nini sinywi chai mke wangu?
Utakunywa tu.
Ah, sijanywa.
Hiki si ni cha wageni.
Cha wageni.
Cha wageni.
Ah.
Maandazi yote kuleni mjisikie mpo nyumbani jamani. Mbona mnaogopa ogopa jamani?
Tuombe, tuombe, tufumbe macho tuombe jamani. Asante Mungu Baba Mwenyezi kwa vyakula vyetu. Tuweze kupata nguvu za kutumikia vema Mungu Baba Mwenyezi. Bariki hawa watu wanaokuja shemeji. Wabariki Mwenyezi Mungu. Amen. Jamani shemeji, karibuni chai. Mke wangu karibu chai.
Asante. Asante sana.
Asante.
Ah.
Asante sana baba.
Karibu chai.
Asante sana.
Mmetushe.
Mbona chai haujatumiminia? Yaani wewe naye mambo yako ya nusu nusu hayo.
Kwa kweli shemeji.
Ndio maana jina lako Kalolo kweli wanakuita wewe.
Mke wangu karibu chai mama eti.
Asante sana.
Au nikae tu nioshe vyombo mke wangu ulisema.
Osha vyombo huko.
Haya haya mama, naosha vyombo mke wangu.
Na hivi hapa tukimaliza kunywa chai uje uvitoe.
Haya. Haya.
Fanya jambo.
Haya mke wangu. Naosha vyombo mama.
Wewe unacheka sana.
Dada.
Wewe unacheka.
Najua nimekumbuka kitu.
Naosha vyombo mke wangu.